Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tuchukue maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tuyatumie kumwambia ndugu yetu ambaye leo anaingia kwenye dhima ya kuishi na mtu ambaye hajawaipo kufahamu amekuwaje. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli. Tuchukue na sisi ambao tuna wake zetu na familia tuliweke katika maisha yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mbora wenu nyinyi ni yule ambaye ni bora kwa familia yake, kwamba sisi tunaweza tukakuona msikitini na kanzu zako unaswali, tunakuona katika kila shughuli, tunakuona, tunaona kwamba huyu jamaa yuko sawa sawa, lakini siri ya urembo iko wapi? Nyumbani. Wale ndo wanakujua wewe ni mtu wa aina gani. Ndio maana Mtume akasema mbora wenu ni yule ambaye anaonekana ni bora katika familia yake, ni baba bora, ni mume bora. Hata mke anapokaa akimzungumzia, yanayozungumzwa yanafurahisha. Na wengi wetu tuna matatizo mengi katika familia kwa sababu sasa hivi niko upande wa wanaume, nitaenda kwa wanawake na wao, kwa sababu mwanamume anajiona yeye ni mtawala. Sawa, mwanaume anajiona yeye ni mtawala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni wasimamizi, ni viongozi wa wanawake, sio watawala, ni viongozi. Kuwa mwema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia sana kuishi na wake zetu. Kwa nini? Kwa wema. Kwa sababu gani? Ili kujenga familia ambayo ina mapenzi baina ya baba na mama na watoto, ni lazima baba awe ni mwema. Baba asipokuwa mwema, baba akiwa na tabia ya kusokota sharubu, akifika nyumbani akisema hodi mpaka paka wanakimbia, huyo baba daima hana mwisho mwema, kwa sababu sisi tumeambiwa tuishi nao hawa watu kwa wema. Sawa, wake zetu tuishi nao kwa nini? Kwa wema, ndiyo nusura yetu. Ili tunusurike na vitimbi vya wanawake ni lazima tuishi nao kwa nini? Kwa wema. Ukijifanya mbabe, unasokota sharubu, anakutizama tu, itafika siku yako. Unamzalisha mtoto wa kwanza, anakuangalia tu, wa pili anakutizama tu, ya tatu hivyo hivyo, watoto wanasoma, anakuangalia. Watoto wakianza kunyanyuka, anajenga jeshi wapi? Nyumbani kwako. Hilo jeshi linatengenezwa kwa ajili ya nani? Ya kwako wewe. Inna kaidahunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Hata sheitani alivyotajwa Mwenyezi Mungu kasema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani ni dhaifu, lakini kwa mwanamke vitimbi vyake ni vinini? Vikubwa. Kwa hivyo uishi naye kwa wema ili alipe ule wema. Ukiishi naye kibabe, ndio yale sasa unawakuta mzee anauza machungwa, sawa, ana watoto wanafanya kazi Dar es Salaam, wako kwenye mashughuli yao kwenye makampuni, wameshajenga nyumba tuseme Mbezi, sawa, wanakuja kumwambia bana, sinaona mama sasa hivi hali ya afya yake sio nzuri, tunaona bora akae karibu na hospitali kubwa. Na wewe kwa akili zako unasema haya, mama anachukuliwa anapelekwa kwenye nyumba imeshajengwa vizuri, kuna ng'ombe wa maziwa, kuna mabustani kule, kuna kila kitu, anastarehe mama, we na machungwa yako na toroli unasukuma, alhamdulillah bwana, yote ni jeuri yako ndio imekuponza ukafikia hapo. Kina baba wengi wanafika mahala wana nini, wanapoteza msimamo katika maisha kwa sababu ya ubabe, lakini si wote. Tunarudi upande wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke wa Kiislamu anadhaminiwa pepo iwapo tu atasimamisha swala, atafunga swaumu na atamtii mumewe. Hili swala hapa ndio ugumu sasa hivi. Wanawake wale wanaowatii waume zao waliishi mwaka 49, sasa hivi hakuna. Sasa hivi tunaenda na mkataba wa Beijing, tuko sawa, wakati Mwenyezi Mungu kasema hapana, hatuko sawa. Mwanamke sawa, ni lazima asimamiwe na nani? Na mwanaume. Sasa leo wake zetu, kabla hujaenda kwenye ndoa, unatengenezewa mazingira ya kutawaliwa kabla. Masharti yanakuwa mengi. Kwa sababu gani? Tuko nini? Sawa, hawa viumbe muwaone hivi, sio mchezo. Wanachukua sasa uongozi wetu. Leo hii kwenye miji hiyo ya pwani ya wapi, sasa hivi unajua wanawake ndio wanaopeleka mahari. Mna habari hiyo? Kuna sherehe maalum ya kupeleka mahari na sare wanavaa. Wewe baba una kazi gani? Tayari unachukuliwa zile haki zako zote zinawekwa kwenye sherehe ya nini? Ya ndoa, kwamba leo ni siku ya kupeleka mahari, wanaenda wanawake. Ndugu zangu, sasa hivi hali ndio iko hivyo. Tokea mahari anapeleka mwanamke, sawa, mpaka hawa watoto wanakuja wanakuja kuoana tayari. Nani hapo wanasema? Nani mwenye sauti? Kila kitu kinasimamiwa na nani? Na wenzetu wana michango, wanakwambia tunaanzia sherehe sijui ya nini ile ya begi, sawa, ina sherehe yake, wanachanga wenyewe. Wewe ukilalamika sasa, haya yote haya kazi gani? Wewe hayakuhusu, nyamaza, hayakuhusu. Inakuja sijui nini ile siku ya hina, ni sherehe. Ukiuliza sasa, hayakuhusu hayo, wewe hutoi hata mia yako, sawa. Tunakwenda, inafika siku ya ndoa, sawa, yale masuala ya holi sijui nini, mambo yote yale ya mwanaume kaachiwa pale kwenye ndoa peke yake, hana sauti sehemu nyingine yoyote. Na hiyo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali mwanamke akasimama kuifungisha ndoa, vinginevyo na ndoa wangefungisha wenyewe, tungekuja kuambiwa tu wameshaoana. Hapo ndipo panaposhindikana. Lakini hapa sawa, sisi tumekaa hapa, wallahi mimi na hakika 99.9% ya maandalizi yote haya wamefanya wanawake. Kama wapo wanaobisha waseme. Hali ndivyo ilivyo. Baba unawekwa kwenye nini? Kwenye zile sehemu ambazo hamna namna ya kukutoa. Lakini pia mama zetu walikuwa tunawaona mama zetu walivyokuwa wakiishi na baba zetu, sisi ambao sasa hivi age imeenda kidogo, unashangaa mtu asubuhi anamwamkia mume wake, shikamoo bwana. Kuna mke wale wa hivyo leo? Wazee wangu wanakumbuka. Shikamoo bwana, anamwamkia mmewe. Leo hii akikuita baba fulani, bahati yako. Siku hizi tunaitwa majina tu, we fulani.
Unaitwa jina tu. Sasa hii hali imeletwa na nini? Kwa nini hali imekuwa hivi? Mwanamke amechukua utawala. Akichukua mwanamke utawala, mwanamke kazi yake ni kuzaa. Kulea huwa tunalea sisi wanaume. Nyumba yoyote ile ambayo mwanaume hana sauti ndani ya nyumba hiyo, huwezi kupata watoto wema, kwa sababu mwanamke si mlezi. Mwanamke si mlezi. Ukitaka kumuonya mwanao amesimama mbele, wewe ukwenda leba wewe, mtoto anazidi kufanyaje? Kuharibika mbele ya macho yako, na wewe baba upo. Wangapi leo watoto wao hawawezi kuwapiga kwa kuwaogopa wake zao? Wangapi? Wangapi? Yote haya ndiyo yanatusababisha tuwe na vizazi ambavyo havina mwelekeo wa kitabia. Tunahangaika leo kusema, viongozi wa dini wanasema sana na wa serikali pia wanasema maadili yameporomoka. Yameporomoka kwa sababu mlezi hafanyi kazi yake ya kulea. Ulezi wa watoto umekimbilia wapi? Kwa wazazi wao, kina mama. Na mama sio kazi yake kulea. Kwa sababu gani? Hata kiakili, sawa, sisi wanaume na wanawake tuko tofauti, na Mwenyezi Mungu anasema walaisa dhakaru kal untha, na mwanaume si kama mwanamke. Tunatofautiana hata kwenye nini? Kwenye ubongo. Ukitizama hata kwenye x-ray, ubongo wa mwanaume zile sehemu mbili, moja imetangulia mbele, lakini za mwanamke zote ziko sawa sawa. Mwanamke kwenye ubongo kuna visanduku sanduku vile, mwanamke vyote vimeungana, mwanaume kila kimoja kinafanya kazi yake. Unajua ni kwa sababu gani? Tizama leo, mwanamke anaweza kuwa sekretari, sawa, anachapa kwenye kompyuta huku anasikiliza simu, huku anaangalia chai huko isimwagikie, vitu mpaka vinne anaweza kuvifanya kwa wakati huu. Mwanaume ukiongea na simu unaweza kuandika? Thubutu, sio maumbile yako. Unaona leo sasa mwanaume ndio mlezi, kwa sababu mwanaume anahukumu. Mwanamke yeye ni huruma, emotional. Yani mwanamke ni mtu wa hisia, sio hawezi kufanya ukali pale panapostahili, yeye ni hisia. Na ndio maana unaona ukiteka hisia za mwanamke unampeleka unakotaka, kwa sababu ndio udhaifu wake ulipo. Sasa tunawalea watoto wetu kihisia sasa hivi. Tizama watoto walivyo sasa hivi, hawana adabu, hawaogopi mkubwa, hawajui chochote. Yani wao jinsi wanavyopelekwa na mama zao ndivyo walivyo. Unaona? Sasa ili tuokoe kizazi chetu, ndugu zangu, tunaombwa turudi kwenye majukumu yetu ya ulezi. Mlezi ni mwanaume, si mwanamke. Mlezi ni mwanaume. Na maisha ya ndoa kawaida ni vita, ni vita. Maisha ya ndoa ni nini? Ni vita baina ya mtu na mkewe. Kila hawa wanaangalia ni namna gani watatutawala, sisi tunaangalia ni namna gani tutaiongoza familia. Mwisho wa yote mshindi huwa ni nani? Mshindi ni nani? Mwanamke. Mshindi ni nani? Mwanamke. Kama unabisha, angalia humu kuna nyumba za kina bibi fulani, bibi fulani, kina babu wako wapi? Wameshatupeleka, sababu maisha yote, zahma zote unabeba we kichwani, sawa? Unalea watoto kwa kopa, unafanyaje, unauza vitu vyako ili wasome, si ndivyo? Halafu mwisho unakuja kujigundua kwamba huna watoto. Sababu gani? Umeshastaafu, umekaa nje kama hapa kwenye kiti cha uvivu hivi, anakuja mwanao katoka kazini, baba shikamoo, anakuachia 5,000, si ndio? Akienda ndani anatema 200,000. Halafu sasa na mama jinsi alivyokuwa na makusudi, anasimama hapo, sukari imeisha. Sasa chagua kunywa chai bila sukari au kwa teka 5,000 kalikobaki ubaki unalia. Salamu alaikum warahmatullah.